Tunajibu kero. Yule anayeshindwa mwenye mambo yake aende, kwa sababu tumeshaeleza mambo yaliyotuleta hapa. Haya ni mambo yenu, tunayashughulikia, tumeyashughulikia mahali pengine pote. Kama ninyi hapa ni wajuaji, mnajua haya, ukitaka nenda, lakini tunajibu majibu sasa. Kote tumetoka Karatu, tumetoka kata zote, kelele hizi ambazo hazina heshima hazipo hapa. Kuna nini hapa? Mnatufundisha nini hapa? Nimesema tuanze kujibu. Nani anaanza?
Kuna kero ya kutokukamilika kwa bwawa la Ingokumeti B. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili bwawa lilikuwa linajengwa na kusimamiwa na watu wa rasilimali za maji, kwa maana ya watu wa bonde la kati. Ofisi zao ziko Singida. Walikuwa wanajenga na kusimamia. Tumefanya mawasiliano, Mheshimiwa Mwenyekiti, kujua kwa nini hili bwawa halikamiliki. Walichotujibu ni kwamba kabla ya tarehe 30 watakuja na mkandarasi waliokuwa wamempa ile kazi. Watakuja serikali ya kijiji kwa pamoja, watakaa, watazungumza, alafu watakwenda kwenye eneo la mradi na mkandarasi mwenyewe.
Umezungumza naye lini?
Leo ulikuwa step back, umenipa maelekezo kwamba tutafute majibu.
Ndio.
Leo nimempigia meneja wangu, akafanya mawasiliano na meneja wa bonde la kati, akampa hayo majibu nayo natoa mimi hapa.
Sawa.
Kabla tarehe 30 mwezi huu, mwezi wa 6.
Mawasiliano hayo mpe na mkuu hapa.
Ndio nitampa namba.
Mtampa namba za simu mkuu wa wilaya ili apate uhakika wa siku gani. Na wakija wamuone.
Sawa. Changamoto ya pili ilikuwa ni changamoto ya maji kitongoji cha Shekape na Duka Mbili. Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu wananchi, hili jambo tuliona tangu awali, na juzi nilikuwa naongea na Mheshimiwa Diwani na nilimwambia kwamba tutakuja kwa ajili ya kupima kupeleka tawi la bomba ya maji kwenye kitongoji cha Duka Mbili. Tumeshanunua mabomba kwa ajili ya kupeleka vitongoji viwili. Kitongoji cha kwanza kilikuwa ni Shekape na tulishapima, mwenyekiti wa kitongoji anajua, tulikuwa naye, tulipima kama kilomita 5 kutokea hapa kupeleka maji mpaka kule. Ni bahati nzuri kwamba mwaka wa fedha unaokuja tumepata hela za kununua mabomba kwa ajili ya kusambaza maji kwenye vitongoji hivi viwili ambavyo huduma iko mbali. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu wananchi, niseme tu kwamba mwaka ujao wa fedha tutanunua bomba na tutapeleka matawi ya maji kwenye vitongoji husika.
Sawa.
Habari zimeisha Mheshimiwa.
Haya. Kuja wanyama pori.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kama wananchi walivyosema, kero ya wanyamapori ipo, na hata jana usiku saa 10 tulipata taarifa kutoka kwenye kijiji hiki kwamba tembo ameingia, na kwa bahati nzuri tumefika. Hata hapa ninapoongea askari wangu wako chini huku wanajaribu kutoa wale tembo,
Olindi.
Tafadhali.
bado hawajatoka, bado wanahangaika kuwasukuma kwenda kule Tarangire. Lakini niseme tu Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyoeleza awali, sisi kama serikali wilayani tuna vikosi vikundi 10, vikosi 10 ambavyo tumevigawa katika kata tofauti tofauti. Kule tulikotoka nilikwambia ziko tatu nikaeleza, lakini hapa tulipo tuna vikosi vitatu. Kimoja tunaita maliasili Kisongo, kiko ofisini kwangu. Kingine ni Bigemu ambayo inashughulikia maeneo ya Monduli juu na Lashaine upande wa juu na Lendikinyi. Lakini kingine ni TFS. Sasa wale tunashirikiana nao tukipata taarifa kutoka kwenu kwenda kuwapunguza tembo wale, kuwarudisha tembo wale kwenye maeneo yao. Ingawa Mheshimiwa Mwenyekiti, mtawanyiko ni mkubwa kidogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, niongee habari ya kifuta machozi, si ndio? Na kifuta jasho, kwamba serikali inafanya kazi kubwa sana ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu. Hivi ninavyoongea, kwa mwaka huu tumelipa watu 1060 wilayani. Hakuna mtu anadai. Kitu kinachotakiwa ni wewe kutoa taarifa kwa afisa kilimo ambaye ni dada yule hapa au mtendaji wa kijiji, ili ndani ya siku 7 shamba lako limeharibiwa, tuje kufanya uthamini. Tukifanya uthamini tuna process kile kifuta jasho ambacho hatusemi ni fidia. Kwa kweli kwa sasa hivi Mheshimiwa Mwenyekiti, kinakuja kwa wakati. Sasa hivi ninavyoongea hapa wilayani, kwa kweli hatuna madai, hakuna mtu anatudai.
Wapo.
Kama anatudai, tulikuwa Na mapungufu kidogo kwenye kuletewa taarifa ambayo bado tunafanyia kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Mkuu wa wilaya, hii kuna hili swala la fedha zinaambiwa watu wanachajiwa 300,000, 500,000 na hili la taarifa ya fedha. Hili kwa nini ukaguzi usifanyike? Ukaguzi ufanyike ili taarifa ya fedha iweze kupatikana. Ukaguzi uje ufanyike, mkaguzi aje akague vitabu vya hiyo makusanyo, akague mambo ya kamati ya maji na fedha zote, na kama tulivyoagiza mtendaji wa kijiji, taarifa yote ya mapato na matumizi ya kijiji kabla ya tarehe 30 mwezi wa 6, tumeagiza kila mahali, andaa ripoti ya fedha zisomwe kabla serikali hazijavunjwa. Kwa hiyo isome taarifa yote na baadaye wananchi wa ijulikane. Na sasa nadhani DC atatoa maelekezo kwamba atakujaje kukagua, ukaguzi ufanyike ili tufahamu kinachoendelea hapa. Tuondoe hii mambo kwa sababu hakuna pia, kila kitu kifanyike kwa sheria pia. Tusije tukachukua sheria mikononi tukaingiza adhabu kuwaumiza watu kwa adhabu ya 300,000, 500,000. Haijulikani kama ni utaratibu wa sheria, hata kama ni makubaliano basi na mapato yaelezwe, yasomwe, ijulikane kwamba ni fedha ngapi zimepatikana na zinafanya nini, hizo fedha zinafanya nini. Lakini pia hili la ulinzi na usalama mkuu, la vikao vinavyofanyika kwa siri kwa swala la usalama, hiyo si sawa. Sisi tulivyofanya kazi hii ya kwako kwa miaka ile, kuna mikutano ambayo lazima iwe na kibali. Kama ni vikutano vya kuvisiana kupoteza amani kwenye kijiji, hairuhusiwi. Hairuhusiwi kuwaweka watu wanakuwa mashakani na kukamata watu, kukamata ng'ombe kuweka ndani. Hii si kwa mtu, hata kwa wawekezaji hao wanaitwa wawekezaji. Hawezi kuwa na askari wake akakamata watu tu na kuweka ndani. Hata kijijini hawezi wakatokea watu wanakuwa askari wa aina yao kukamata watu, kupiga faini shilingi 300,000, 400,000, 500,000. Haiwezekani, hakuna katika nchi hii, hakuna. Kama kuna tatizo linatatuliwa kwa utaratibu, mambo yanaenda vizuri, lakini sio kutishana, kupigana faini bila sheria, halafu ukaguzi hausomwi, taarifa hazisomwi, ni kama kujichukulia madaraka ambayo hatuna. Kwa hiyo mimi nadhani hii na kuachia pamoja na yote, ili tutakapofanya tathmini kesho kutwa, na utakuwa umeanza kufanya utaratibu wa kufanya ukaguzi, kwa sababu hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Lazima tupate utaratibu na watu wasomewe mambo yao kwa uwazi bila mgogoro. Hiyo ndio itamaliza kero. Na hili la wanajeshi kama nilivyokuambia. Kwa hiyo nadhani kama una la kusema zaidi useme.
Nilikuja hapa kwenye mkutano uliopita, tulikaa hapa hapa. Tabia niliyoiona leo, kuna watu nikiwapata hawatatoka ndani. Hamtatoka ndani. Yaani tabia tena nimeshawamaki na picha zenu. Nikisikia kuna mkutano huko mmekaa na wasomba wote. Serikali hii ni hii. Kama unataka mkutano njoo omba ufanyie humu. Mmenielewa?
Ndio.
Mkutano nje unaohusu mambo yanayohusu kijiji ni marufuku. Sasa nije nisikie watu wa usalama watajaa hapa kila sehemu. Nije nisikie kuna mmefanya mkutano wowote unaohusu kwenda kushambulia wenzenu au kupinga nini, mimi na ninyi. Kwa mwenyekiti, nitaomba sana ukisikia watu wako ndani kwa jambo hili, ninaomba uridhie. Tutawapeleka mahakamani na utabaki huko. Nchi hii na usalama kwanza. Kwa hiyo hamjui tu. Wewe unapiga piga kelele tu. Kabla tukuweka ndani huko mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mke wako huku nyumbani inakuwaje? Watoto inakuwaje? Msiwe na unafiki wa familia, acheni. Huyu mnamfahamu ni mjumbe wa NEC. Mtu mwenye heshima, amekuwa DC miaka 20. Alafu mtu hapo anapiga piga kelele tu. Nimesha wanoti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niombe msamaha kwenye hili. Kwa sababu mara ya kwanza niliwaambia, kumbe naongea na watu ambao wakati mwingine akili zao zinakuwa zina tatizo. Haki yako, wewe dai haki yoyote, lakini vingine vitoto vidogo kabisa hapo. Hata kama humheshimu mtu kwa cheo chake, heshimu hata umri. Sasa nije nisikie tena mkutano mwingine hapa. Yaani nitawadaka huyu, nikimdaka huyu mtu hachomoki na huchomoki. Nimeshaona kama sita hivi. Nye, endeleeni. Haiwezekani tukawa kama tuko kwenye vilabu vya pombe. Hapa sio kilabu cha pombe, hapa tunazungumzia swala la kero. Huyu mzee huyu asangebaki nyumbani. Huyu mzee umri wake tu ameitumikia nchi hii mambo makubwa Serengeti huko. Kuna mtu hapa na hasira kuliko watu wa Serengeti? Waulize wako ilichokuwa. Alafu wewe unaweza kupiga piga kelele hapa. Iwe mwisho. Kama unaona una hasira baki nyumbani, maana tutakusweka ndani. Ukiona ndio hasira zako uwezi wewe kwenye kero, moyo unakuwa mkubwa, baki nyumbani. Umeelewa? Hiki kijiji sio kijiji cha familia, hiki kijiji ni mali ya wananchi wote. Wewe sio una haki peke yako. Kila mtu ana haki. Yaani mmeniuzi sana. Nilikuwa na yaani nyewe Mesilani nilikuwa naona kama yaani nilikuwa nafikiri hii kata. Sasa nimekuja hapa tumezungumza vizuri. Nimewapa kazi. Huyu nilikuwa namuuliza bwana, ile kazi kuna mtu hapa aliuziwa eneo. Ekari sijui ngapi, sijui 10, 20. Akawa anaongeza kila siku. Nikawatuma hawa kwamba muje muangalie, je, ameongeza kiasi gani, na kama anasema alinunua mitasari iko wapi? Akasema kwamba kuna huyo mwekezaji hajaleta hiyo taarifa. Kwa hiyo mimi naomba niwahakikishie wananchi kwa lile ambalo mliniachia wakati ule, huyo mtu nitakuja mwenyewe na kamati ya ulinzi na usalama. Ardhi tunza hizo nyaraka ili tutakapofika hapa tuje fanye maamuzi. Eneo ambalo liliuzwa kihalali tutalikata, abaki nalo. Eneo ambalo amejiongezea hilo tutarudisha kwenye nini? Kijiji. Lakini niseme tu pia kwamba kuhusiana na swala la ukaguzi uanze kesho. Mkurugenzi, kesho audit afike hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti kabla ya kumaliza ziara yake hapa tupate taarifa kamili kinachoendelea hapa. Kama anayekusanya hela ya maji yuko hapa na hataki kutoa matumizi kwa sababu ni wa mwenyekiti, tujue.
Na fine za 300,000.
Na hizi faini za 300,000 tujue nani anapokea, anapewa risiti. Na mwananchi usikubali kutoa pesa bila risiti. Nchi hii inaongozwa kwa sheria na taratibu. Ukiona umetoa pesa bila risiti, hiyo ni rushwa, tutakukamata wote. Sawa jamani? Tumeelewana? Wazee wa hapa tusilaumiane. Nitakapodaka baadhi ya watoto wenu tusilaumiane. Unless mkae nao juu ya hapo, mkae nao mwaonye. Mimi nimeshaweka tayari rangi nyekundu na kitabu huko kwenye rangi nyekundu hapa. Mpaka mtakapojibadilisha ndio nitafuta. Lakini as we speak now, napokuja hapa ukiona ume misbehave na kukamata. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme tu kwenye sisi ulinzi na kwenye upande wa mipaka kati ya jeshi nilishawaambia na nikasema walikuja watu wa jeshi kutoka makao makuu wakafika pale ofisini kwangu, tukakubaliana kwamba kuna mgogoro sehemu fulani na sehemu fulani, wakasema basi tutapitia wote mipaka ili waweze kuanza kuweka yale Ukishaona imewekwa beacon, ukiona imewekwa beacon uruhusiwi kwenda kupigana, wewe njoo ofisini. Sawa bwana? Au mimi uniite hapa. Unajua mimi hiyo gari kuna mafuta ya serikali na dereva wa serikali. Muda wowote wewe niite tu, sisi tunataka tuongee na wewe kuhusiana na swala 1 2 3. Tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nyinyi mnaishi maisha mazuri. CCM oye. Dr. Samia Suluhu Hassan oye. Asante.
Asante sana.